Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu Waislamu, ndugu wasikilizaji, ndugu watazamaji, miongoni mwa mambo ambayo yanapendeza katika masiku yetu haya ya mwezi wa Ramadhani kuyafanya na nje ya mwezi wa Ramadhani, inapendeza ndugu zangu Muislamu au ndugu Muislamu, umpe furaha ndugu yako Muislamu, iingize furaha katika moyo wa ndugu yako Muislamu, kwani ni jambo ambalo lina faida kubwa sana, ni jambo ambalo lina faida kubwa sana na thawabu nyingi mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpa furaha ndugu yako Muislamu. Kuna watu wengi ambao wanafunga hawana vyakula, hawana vinywaji. Mfutudishe Muislamu mwenzako ambaye itakwama. Kuna watu wako mahospitalini wanahitaji madawa, wanahitaji damu. Nenda kajitolee damu ili Muislamu mwenzako apate damu. Nenda hospitali kamsaidie madawa na dawa. Mtu mwingine ameandikiwa dawa hawezi kulipa, basi kamlipie hiyo dawa, umpe furaha katika nafsi yake. Msaidie Muislamu mwenzako ili iwe ni sehemu ya kumuingizia furaha katika moyo wake. Kumpa furaha Muislamu mwenzako ni jambo ambalo lina thawabu kubwa mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Kusimama kwa lengo la kuimaliza haja ya ndugu yako ni jambo ambalo lina thawabu kubwa mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Kuondoa matatizo aliyokuwa nayo Muislamu mwenzako, ukastiri aibu zake. Anataka avuke nguo, ukastiri zile aibu zake, ni jambo ambalo lina faida kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, ayuha al-ahibba, mtu anahitaji jambo, ukamwombee kazi sehemu amekwama, lau kama utaenda kumwombea huyo Muislamu atapata. Ni jambo ambalo lina faida kubwa na thawabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila Muislamu inabidi aende mbio kwa lengo la kuwanufaisha Waislamu hapa duniani ili aweze kupata ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, afdalul a'mal, matendo yaliyokuwa mazuri, idkhalu sururi ala almu'min, ni kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Bora ya matendo ni kumpa furaha Muislamu mwenzako. Kasauta auratahu, alikuwa hana nguo ukamvisha nguo. Na hilo ni wasii sana kuangalia maustadhi wetu katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Mtakapokuwa mnanunua nguo za Eid, msiwasahau maustadhi wetu, msiwasahau mashekhe na maimamu, msiwasahau wake zao na watoto wao, kwa sababu hali za maustadhi ni ngumu, hali za mashekhe ni ngumu. Msiwasahau katika huu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kasauta auratahu, mtu ukawa umemstiri uchi wake ukamvisha nguo. Au si hivyo tu, ashba'ata jaw'atahu, ukamshibisha ile njaa yake. Alikuwa na njaa ukamshibisha. Mtu amefunga hana cha kufuturu, au katika hadhiri hali za kawaida ana njaa, anahitaji umsaidie ndugu yako Muislamu, msaidie ndugu yako Muislamu.
Wa qadaita lahu haja, ukawa kuna haja basi ukawa umeimaliza. Alikuwa na deni ukalilipa lile deni lake. Kuna watu wanadaiwa, ndugu zangu Waislamu, na watu ambao wana madeni makubwa, ndugu zangu Waislamu, ni maustazi wetu wanadaiwa, wana madaftari kwa Mangi, wana madaftari kwa Msambaa, wana madaftari kwa Muha, wanadaiwa, wako kimya lakini wanadaiwa. Badala ya kukaa katika sehemu mkaanza kuwasengenya na kuwasema vibaya maustadhi wenu na maimamu wenu, nendeni mkalipe madeni yao. Mtu ana deni yoyote awe ni ustadhi, lakini katika mlango wa aula ustadhi na Waislamu wengine kwa ujumla, mtu akawa na deni, akawa na haja, akawa anatakiwa kununua dawa hospitali, akawa ana jambo lolote lile limemkwaza, unaweza kumsaidia, msaidie. Hii ni katika matendo yaliyokuwa bora kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii amepokea al-Imam Tabarani kutoka kwa Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwa hadithi ambayo pia ameipokea al-Imam Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir na Ibn Asakir katika At-Tarikh, hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahabbu an-nasi ila Allah, watu wanaopendeza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anfa'uhum linnas, ni wale watu wanaonufaisha wenzao. Mtu ambaye ni bora mbele ya Allah ni yule ambaye anawanufaisha wenzake. Kwa umekaa hapa ukawa unapokea shida za watu, au ukasikia mtu ana shida mbalimbali, anaumwa, ana matatizo mbalimbali, ukamsaidia, msaidie. Wewe unapendeza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakupenda sana kwa kuwasaidia waja wake. Kwa hivyo lazima hilo tulisimamie vizuri, ndugu zangu Waislamu, tulisimamie vizuri, kwani kumpa furaha Muislamu mwenzako ni jambo jema. Tukumbuke kwamba kuna watu wengi ambao wanahitajia futari, wanahitajia daku. Kuna watu humu kabla ya saumu huwa hawapati chakula, hawapati milo mitatu, na wala huwa hawapati milo miwili, huwa wanapata mlo mmoja, na huo mlo mmoja ni kwa kupambana. Katika maeneo yetu haya ya Uswahilini, haya maeneo yetu haya ya Uswahilini, kuna watu ambao huwa chakula chao wanakula kila saa 12. Yaani huwa tunaambiwa kwamba wafungwa huwa wanakula saa 9. Sisi wallahi alhamdulillah kuingia jela wala mabusu, tunamuomba Allah tuepushe na hizi jela za duniani na jela za akhera. Allah tuepushe na jela na wakomboe waliokuwa majela watoke. Lakini tunaambiwa kwamba kuna watu hapa ambao wanakula mlo mmoja, wanachemsha uji wanakunywa. Huo uji hauna sukari wala chumvi. Kwa nini? Kwa sababu baba kahangaika, amepata unga nusu. Watu ni 6 mpaka 7 mpaka 8. Watasonga ugali, watakula kilo ngapi? Hawana mboga wala hawana nini. Kwa wanakoroga uji, kila mmoja anamwagia kwenye kikombe, anakunywa, wanalala. Wanasubiri mpaka kesho kutwa. Akipata ndo alhamdulillah wanakula. Sasa hawa watu waangalie katika mwezi wa Ramadhani. Na kuhusieni sana wale ambao mna kingi ambacho kinazidi katika familia zenu, waangalieni wale wenye kidogo kichache ambao hawana. Tusaidiane Waislamu, tubebane, tusaidiane. Waislamu wengi ni maskini, tuna shida. Ukimjua mtu fulani kama ni maskini, mpelekee chakula, usisubiri aje kupiga magoti kwako. Wewe utakuwa ni mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utakuwa ni mwenye kupendeza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Muslim, al-muslimu akhul muslim, Muislam ni ndugu yake Muislamu, hamdhulumu. Muislamu hawezi kumsalimisha Muislamu mwenzake kwa maadui.
Lakini Muislamu anamsaidia Muislamu mwenzake. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu, saidianeni katika wema na uchamungu. Kwa tujitahidi katika swala hili la kusaidiana sisi kwa sisi, tubebane. Kwa hiyo namalizia ndugu Waislamu kwamba tuwafutulishe Waislamu wenzetu, tuwasaidie Waislamu wenzetu katika huu mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi wa kusaidiana. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.